Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mombasa imechemka. Kwanza nimkumbuke rafiki yangu Ahmed Darwesh. Huu ni urathi huu. Huu ni urathi wa Darwesh. Pili, wanahabari wameamua kuikomboa Mombasa. Mazingira mingi sana wameyaona. Sababu hawa walioko kwenye mamlaka wamejaa na kiburi, wamejaa na jeuri, sawa, na kejeli, kwa kuwa wao waona washajipanga, watoto wao washapanga, hawalalaoi wataishi kwenye mikono ya risasi. Lakini hakuna mtoto wa Mombasa atakayekufa na risasi. Watu watakufa na kudra za Mungu. Kiburi kimewatanda vibaya sana, lakini kwa uwezo wa Mungu 2027 mapema sana Lulu yapita. Kisha ukija hapa Likoni kuna mwanahabari pia, kama sikukosea ni Mwanaisha Amadi. Mwanaisha Amadi nafikiri. Wana Likoni, kaeni mkao wa kula. Mambo ni mviringo mviringo, huenda yakaja. Bibie yuko pamoja na wanalikoni kwa sana wakati. Sawa. Ukija Kwale kuna Rashidi Abdalla. Wanchoka kutangaza habari kila kukicha, sikia Mombasa, Mombasa, Mombasa. Kisa na sababu watoto hawana kazi, ma MP wao, magavana wao, sawa, wanashindwa kuwatafutia vijana kazi. Kisha nyi viroboto mnaosema Kongowea kuna kazi mtu aweza fanya, tujadharau kazi kweli. Kama wewe unjaliwa kwenda kuokota vitu, kwenda kuuza, kulisha wanyama, wewe wengine tunzaliwa tuntoka na gialiva mkononi, wapeleka magari kama kumsukuma mlevi. Na kwa uwezo wa Mungu, kama superstar Aroro Super One aliweza kuitisha kazi nje kuzileta ndani ya Mombasa, basi vijana wote watafanya kazi kwa sana wakati. Nyinyi mnaojiona Mungu watu, twasubiri. Vikao viko pale pale. Mamoja dakika za mwisho muje na sura ya imani kama ambaye muntoka Maka nini, we twaijua hiyo. Kichapo chenu tunacho, kaeni mkawakula.
Sisi ni wale ambao tumejitolea kimasomaso, mchana kweupe, jua kali, tukisema kuwa tuko na Lulu kama ma MCAs wa Mombasa ama wa Mvita. Na yoyote yule, vijana jitokezeni kwa Lulu, hakuna first priority, sio jiwe majengo basi, hakuna kijana mwingine ambaye atajitokeza na yuamtaka Lulu asiweze kumjoin Lulu. Sote tunakaribishwa, vijana wajitokeze, wasimame ili support iwe kubwa sana kwa upande wa mbunge wa Mvita kama Lulu Hassan. Asanteni sana na mubarikiwe.
Na raha sana leo. Mama Zamzam, Lulu Hassan, Seneta Miraji, sawa, Mama Haki, seneta mtarajiwa. Angalieni, ukitaka mjua pweza huwa na masharti, muangalie pindi anapochomwa. Si niliwaambia juzi watu masharti ya waganga wayakosea, sasa nkuwa wako sana. Hebu njooni sasa tuwatie vichochoroni, tuwaoneshe vijana jinsi wanavyopata tabu. Na nyinyi wazazi mwaweza. Kisha hapo juu mna Don Corleone. Huyo mimi namuita Don't worry about kujali, Speaker Arub, Mr. Speaker Arub saa. Vijana wengi sana. Vijana wengi sana. Arub ashindi kuwatoa. Kwa hivyo sasa mna jembe la kutosha. Sawa. Lulu Hassan 2027 tutakutarajia ndani ya Mvita. Njoo iokoe Mvita. Mvita watoto wazidi kudidimia. Na ukiangalia watoto sifa iko tu kuwa watoto washika mapanga. Hakuna anayeshika panga, bali hawa viongozi wetu ndio wasababisha watoto waonekane wasikii. Kwa hivyo Mama Zamzam, Mama Haki, seneta mtarajiwa, Mama Zamzam, Mungu akipenda naona wewe ndo gavana mtarajiwa pia. Hatuwezi jua ya Mungu. Kama Likoni waongozwa na mwanamke na mpaka sasa hii Likoni iko kamili gado, kwa nini Mvita ishindwe? Karibuni Mvita, mwakaribishwa kwa sana wakati.
Misaru, washike kina mama mkono hao. Salute sir. Mr. Speaker sir, kila mmoja afanye kazi kivyake bana, si lazima ufanye kazi na mtu, sawa. Wewe tokea hapo unjipiga kifua kulingana na situation ya Mombasa County inavyopeleka watu, ukaona si sawa. Sisi tuko nyuma yako na ubavuni tuko na mama Lulu Hassan, sawa. Ukiangalia hapa tuko na midfielder ya nguvu mama Zamzam, sawa. Mama Haki tuko hapo, seneta mtarajiwa 2027. Salute Excellence, piga kazi vile unavyoweza. Si watu wanapangiana mikataba tu. Salute sir.